Ya Mungu, my lordship bishops and archbishops in the house, and my beloved archbishops, matongoretio nĩ Archbishop wa Ng'ombe na Harrison, archbishops, and all the clergy, and my younger brother, who is now the Bishop of JCCM, Bishop and Mrs. Ben, we love you. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia itu andũ a Ngai, Mwathani agocwo. Nĩ mũingĩrĩtie heho ta ngari cia ndithũrũ. Maguta marĩa igũrũ. Njĩtagwo wa Mũcomba na gwitũ nĩ Gĩthũngũri na nĩ ithuĩ twarĩ anyitĩrĩri a mũito wa rari. Hĩndĩ ya Mau Mau andũ arĩa othe makararirie mũkoroni mokire gũitĩrwo Gĩthũngũri. Na niĩ nĩ ngoragwo na roho wa Mau Mau. Na thomaga kanitha ka Indi na nĩ tũrĩ roho wa Mau Mau. Na nĩ ithuĩ tũtanukaga nyũi tũkĩmeragia na tũtirĩ guoya. Ũmũthĩ nderwo nĩ kanitha honoke, na kwa sababu bishops wangu wako hapa na archbishops wangu wako hapa, nataka kuokoka. Niokoke? Aya, ate hapana. Na tuko kwa kanisa. Niokoke? Ati hapana. Ikai mũrahunjĩria andũ aya gĩthomo kĩrĩkũ ĩ? Kwa sababu sitaki kuharibu function ya my smaller brother, somebody I have walked a journey in the media fraternity kwa miaka mingi. Wakati Kiengei, wacha nikuite hivyo for now, Kiengei aliingia kwa media, alinipata hĩndĩ wekagira makunia na akehaka mũhu, na by the way hĩndĩ ĩyo warĩ na magego magacu. Ndiũĩ nĩ kana nĩ tũbeca twatũmire mathere nĩ Jehova. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Kwa hivyo leo sitaki kuongea siasa, lakini nataka kusema jambo moja tu, ya kwamba hatuwezi kuangalia kama Kenya yetu inakuwa matabara kama tunaangalia sisi viongozi. Na sisi wenyewe ndio tulipiga kura, na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii. We have the power of the vote through the Constitution of Kenya. Na sisi wabunge ambao sisi tunajiamini na tunajua vile tunafanya, na sisi ambao tunaelewa pahali hii Kenya imetoka na pahali community zetu zimetoka, hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa, yani gari yako yo. Tũgũthiĩ na thibidi ĩrĩa tũrenda kwa raha zetu na maisha yetu, kwa raha zetu na maisha yetu. Kama hatutaki kodi, hatutaki. Kama tunasikia tumefinyiliwa, tumefinyiliwa. Na tuache kufungwa mdomo tusiongee. Kwani mimi wa Musoma nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu, mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee, na niongee ukweli. Ukweli ni huu. Sisi watu wa mlima tulichaguana na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes. Tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadanganywa. Tunamwekea kura ya yes sisi wote pale. Lakini ikifika wakati wa kuweka maendeleo, tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunyanyang'anywa zote. That is what happened last year, and that is why I'm annoyed. Pesa yote ambayo tulikuwa tumewekewa za Mau Mau Road tuliwekewa kwa budget 250 million. Wakati wa supplementary 2 months after that 250 yote ikaenda na maji, tukaachwa barabara zetu za Mau Mau zimekwama. Ni ukweli ama si ukweli? Alafu sasa mnaniambia niende nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanya waweke yes, supplementary budget ikaenda yote. Tutigũkua wana rĩngĩ.
Sorry, twĩ kanitha no tũtigũkua wana rĩngĩ. Tweka budget twekĩrĩrwo 250 nĩ irĩkie cie 250 million. Nake mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ithuĩ twamuthurire. Niĩ kwanja ndarĩ kuo ũtukũ. Ile usiku tulikuwa tunachaguana deputy president, watu wa mlima, mimi na Jane Kihara na Koimburi tulikuwa kwa hiyo room. Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni Wamuchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu, hawatapigia William Ruto kura. Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufara. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe. Na Bishop Moja tekerie, because this is the mountain. Hawa ndio watu wa mlima hawa. Na nisipoongea na wao hawa, hakuna mtu atawaambia ukweli. Hata nyinyi mabishop, hata nyinyi ni watu wa mlima. Tukilia mnalia. Naomba mnikubalie niseme jambo. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima. Wanasema oh, hajui kuvaa. Wanasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea, Gathoni Wamuchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali. Na mnione nyinyi wote, nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga. Twakinya nĩ kũrũĩrĩra haki itũ tũtiendaga wana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua hakwo ndoro rĩngĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũndũ angĩciara kĩonje aikaraga na kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje areraga kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje ongithagia kĩonje gĩake. Okorwo gĩkĩ nĩ kĩonje nĩ tũkuongithia. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mũndũ ũyũ amũhũre. Wamama power! Wazee power! Rĩrĩa twatũngana ũũ twĩragwo nĩ twarehe ũkabira. Rĩrĩa tũraria maũndũ ma kĩrĩma twĩragwo nĩ ũkabira. Rĩrĩa tũroiga mbeca citũ cia Mau Mau icokio twĩragwo nĩ ũkabira. Pole sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo. Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuwaambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara. Ciana citũ rĩaimĩra barabara iroiga nĩ ciarega kũhinyĩrĩrio. Thirikari ĩyo ĩramahũrire na tear gas, na rĩu ndagĩka ĩno tũracakaya gĩkuũ kĩa mwana ũretwo Alexi Masai. Huyu mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa. Huyu mtoto wetu mliua jana usiku. Huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa. Huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiuawe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea IPOA. IPOA tumewapatia siku 3. Kama hawatatutolea yule askari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take shape and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machache na waomba muombe wa Gathoni Wamuchomba. Kwa hayo machache na waomba Gachagua. Kwa hayo mengi na machache, muombe serikali yetu, nayo thirikari tutiroima na tutiragoagoa na tutirenderio guoya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana kwa viongozi wale wote wameongea. Kila mtu alichaguliwa aelekeze mwelekeo wake kulingana na siasa zake, kwa sababu hata ukiangalia hapa mbele viongozi wa kanisa kila mtu amevaa mavazi maalum, si ndio? Hata siasa iko na mavazi yake. Kwa hivyo, kwa vile muda umeoma sana, nimeongea na askofu hapa na bado kuna mipangilio mingi iko mbele yetu. Ningeomba wale viongozi walikuwa wamechaguliwa kama wabunge wa maeneo wasimame tu tafadhali. Kama ulikuwa umechaguliwa kama mbunge wakati wote, tafadhali simama tukutambue vile muda umeoma. Na tumeongea hapa kuna mambo mengi yamebaki kufanywa katika kongamano hili, na ni vizuri kuheshimu. Kama ulikuwa mbunge au usimame tukutambue tafadhali. Kama ulikuwa mbunge simama tafadhali. Kama ulikuwa mbunge tafadhali. Kwani ni wewe tu ulikuwa mbunge? Kuja Tito, kujeni, kujeni, kujeni. Wabunge wale walikuweko. Sasa vile muda umeoma, utasema tu jina na watu wakutambue tafadhali. Tusiharibie bishop wetu. Tumeona nimeongea naye kwa kirefu. Utaratibu na mpango ni mrefu na ni vizuri tuheshimu mafuta yake ndio hata apate riziki yake akianza kazi. Jina na salamu na pongezi vile vile.
Haleluya. Geithikai murega. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Kwanza niombe ruhusa dakika moja kwa His Excellency na Bishop, mnipatie dakika moja mbili niongee kwa heshima. Aya, nimepata. Aya, asanteni. So His Eminence, our Bishop, who is our chief guest today, Bishop Benson, Bishop Harrison Ng'ang'a, Archbishop Wang'ombe, viongozi wote wa kanisa, and His Excellency, our son in the mountain, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeona na wabunge wote pamoja na Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga. Bwana asifiwe tena. Mimi nataka tu kusema moja. Asanti sana Bishop Benson kwa kutukusanyisha hapa siku ya leo. Kama ungesikia sauti ya Mungu, hii watu yote unaona hapa tungekuwa kamaki tukirarua mbuzi huko. You have assembled us here for a good cause, and your story is tremendously an encouragement kwa sisi wote tulio hapa. Kijana amesema alifika class 8 Gen Z, yeye na mke wake wako hapa siku ya leo na wametawazwa kukuwa bishop and a reverend most respectively. Niseme hivi, hapa nyumbani Mlima mambo iko sawa. Ile mambo haiko sawa ni wale watu ambao wamejikubalia kukorogwa akili kwa kukosa msimamo. Watu wamekosa msimamo not because hatuna kiongozi. Tuko na kiongozi anaitwa His Excellency Rigathi Gachagua. But there are people who have bad habits. Wameamua kwa jirani huko ndio chapati inapikangwa vizuri. Hapa nyumbani we have not failed to have leadership. Tuko na uongozi. And I want to plead with us. Mwainũkana njarie na Gĩkũyũ. Mwario nĩ mũtuonire na nĩ mwonire Rigathĩ wa Gachagua. Nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩma? Kĩrĩma gĩtirĩ na thĩna. No atongoria aitũ rĩ, nĩ magĩkĩ-decide matikwarĩrĩria mũingĩ, makĩ-decide marĩaragĩrĩria mũndũ ũmwe ũrĩa ũmaheaga instructions kũrĩa magũthiĩ. Na kwoguo mauga andũ aitũ manyarirwo, makanyarirwo. Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra Your Excellency, members of parliament, some of them nĩ maraigua thoni na makaigua guoya gũka harĩa ũrĩ. No andũ aya a kĩrĩma aya wako nyuma yako mia kwa mia, wako nyuma yako kama deputy president. Na kwa hivyo usiogope, songa mbele, tafuta marafiki nje ya Mlima Kenya, lakini kabla utoke nje, hakikisha nyumba yetu ya Gikuyu na Mumbi tumesimama imara na heshima idumu katikati ya age gaps zote. Asanteni sana.
Asanti. Jina haraka. Nataka tuheshimu bishop wetu mpya.
Bishop hosts, Bishop Ben, Your Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, akibishop wote wale wako hapa, wabunge wale wako hapa, mimi sitaki kusema mambo mingi. Ninyi mnajua niĩ njugaga tuiguane, twendane, tuthereme. No anguku, no anguku, no anguku. Sisi tuko nyuma yako Excellency Deputy President. Na sisi ukituona hata tukiwa hivi na hivi na hivi, ujuage akili yetu yote ni wewe. You are my brother, we cannot fight you, but we must be inside. Naona Kalonzo Musyoka ako hapa, naona Wamalwa wako hapa. Hawa watu kaa na wao chini tafadhali. Kalonzo sio baya sana, ni watu wanamharibu. Mkae na yeye, muongee, muone vile kitu mnaweza fanya pamoja ninyi. Mkishikana Wakamba, Mount Kenya yote, sisi tutakuwa pamoja. Mimi nataka nifikishe hapo, niseme ni asanti, Mungu ambariki na mbaki mkisema no.
Deputy President wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, former Vice President Kalonzo Musyoka, Bishop wetu ambaye amekuwa bishop leo, my brother Ben, Archbishop Harrison Ng'ang'a Wang'ombe ambaye ni Archbishop wetu wa IPCA, na mabishop wale wote wako, wachungaji wote, waheshimiwa, God is good and all the time. Tusalimiane tu kwa hewa, Mwathani agocwo. Kwa wale ambayo wananionanga kwa mbali, mimi ndiye Waititu, mimi ndio baba yao. Nimetoka kwa pahali ya wajumbe kwa sababu kiti ya mjumbe ndio nilikaa sana. Nilikuwa mjumbe wa Embakasi, nikakuwa mjumbe wa Kabete. Hii ya governor ililetewa ugonjwa siku ile tulianza kuimba hapa Ruto Ruto, ndio kwa maana nilitolewa kwa kiti ya governor, lakini nikatosheka. Yule mtu anatoshekanga, na mimi niko na amani. Nimeendelea huko Nairobi na wananchi wengi, na sisi Bwana Deputy President tunaangalia tukiwa huko kwa street, na watu wa street wanasema hivi ya kwamba hiyo mwito wako ya one man one vote one shilling, hapo ndio sisi watu wa Mount Kenya tumesimamia. Sisi naunga wewe mkono kwa sababu tunajua shida ya watu wa Mount Kenya inaanza hapo. Kitu kingine, Bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu saa hii, na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima, kwa sababu heshima yako inaonyeshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashindana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wajanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain, na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street ni kitu moja. Sisi tukuwe na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapana taka kuenda vile tulienda last time. Tukishikana na mtu lazima kuwe maandishi, tutapata hii na tutapata hii na tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2, mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi, sisi 100% tume lose confidence na hii serikali.
Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years, ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana they have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura, sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tũcokerio ngatho, o ũrĩa twacokeirie Ruto na ithuĩ Nairobi tũcokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenye gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuoe kura gũkũ Nairobi nigetha tu protect Nairobi, onokorwo to niĩ mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo akorwo nĩ Mũgĩkũyũ witũ, mũndũ wa Mount Kenya region. Mwathani amũrathime mũno nĩ gũtĩĩa Kiengei is my friend, na inyuothe mũikare na thayũ, na we Gachagua ndũkagũagũe ũguo ũrũgamĩte, nĩwona andũ othe marauga ũrũgame ũguo na me thutha waku. Koguo ithuĩ nĩ twĩre Ruto tondũ ndũnacũcokeria asanti ĩrĩa twagũcokeirie tũkĩhũrwo tani ngĩrutwo kinya obici ya gavana nĩ ũndũ waku, nawe ũmenye nĩ tũkugĩire kwa heri. 2027 kura citũ ndũgaciona rĩngĩ, hiyo tumekataa. Mwathani amũrathime.
Sasa atasema jina kwa sababu tunamharibia Bishop. Sema jina.
Asante sana, mimi naitwa Jude Jomo, nijue kanyita kanyamugaka. Nilikuwa mbunge wa kule Kiambu ya kwanza. Kwa heshima ya kanisa, kwa heshima ya Deputy President na watu wote. Bishop, niwe Bishop ya Manyaga Biore, congratulations. Na hii kazi umefanya, nilikuwa hapa December na tukafanya ibada kwa hema, sasa tuko kwa kanisa. Hii ni manifestation ya kuonyesha Mungu ako pamoja na wewe, Mungu ako na baraka na ile kazi unafanya, na Mungu ako na wewe. Angĩkorwo nĩ ũhotete kũnyitithania andũ aya othe. Na vile umeunganisha hawa watu, nasikia uko na branches pahali kwingine na kwingine. Hivyo tu ndivyo hata siasa zinaenda. Hatuwezi kuungana kama nchi kama hatuwezi kuungana at our own personal regions. Kwa hivyo isionekane kuwa wakati tunajaribu kushikana kama region tuanze kuambiwa ni ukabila. Nchi yetu haitashikana if we are not able kushikana at regional level. Kwa hivyo tuendelee hiyo nguzo uko nazo, Your Excellency, za kushikanisha watu ziendelee. We need to be united people to make a united country. Asante sana and congratulations.
Jina tu sasa.
Mwena wa Kigongona, our newest bishop, congratulations. Atongoria aitũ othe na makĩria our deputy president, njĩtagwo Madam Joyce, ndarĩ former deputy governor wa Kiambu County. Ndikwaria mũno na nĩ ngwenda kuga tu atĩ njĩre our deputy president na atongoria aitũ ta Gathoni Wamuchomba na acio angĩ, kĩrĩma nĩ tũrorĩtwo nĩ hinya, no rĩu nĩ tũracokia hinya tuona ũrĩa mũnganĩte na ũrĩa mwana witũ deputy president erutĩire atũnyitithanie na arũĩrĩre andũ ake, na ndĩmwĩre twĩ thutha waku, nĩ tũrakũhoera na gaka to ũguo, gaka nĩ ka Ngai, nĩwe ũkwamũrĩte, nĩwe ũgũtũmĩte, nyita hau ũrutĩre Ngai wĩra ũcio. Ngai amwĩke wega na amũrathime.
God is good. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karisho wa kuma kũrĩa Rari, na the newest bishop ũyũ mũrona haha nĩ my uncle.
Na andũ aingĩ nĩ manjĩraga nĩ tũhanaine, is my uncle, na congratulations tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke njokie ngatho nĩ tondũ inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũ celebrate ũmwe witũ na Bishop ũrute wĩra wa Ngai ũtegwĩtigĩra. And to the Deputy President, nĩ ũĩ ndĩ mũndũ waku wa moko kũrĩa Rari, na ndĩ tũratongoria generation ĩno ũraigua ĩretwo Gen Z na Millennial, and all of us, we are behind you, we support you, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtwara kũndũ kũnene. Tunafanya kazi na Gathoni Wamuchomba kutetea watu wa ground. May God bless you and I love you all. Thank you very much.
Okay, asante sana. Asante. Deputy President, umesikia watu wameongea wote, hata wameongea maneno ya Ruiru. Kwa hivyo hata sita hakuna mengi ya Ruiru nitasema. Lakini kuna kitu moja nitasema kwa sababu tuko kwa kanisa na ni vizuri Deputy President na viongozi wengine wasikie. Mimi nimekuwa kiongozi wa kanisa kwa miaka 12 kitambo niingie katika siasa. Kwa hivyo mimi najua ndani na nje. Na lile linatendeka kule bungeni ukiniuliza kama Simon Ng'ang'a mimi najua. Lakini Mungu ako na mpango wake. Na ningesema hili hata kabla sijasema lolote. Hii serikali ambayo imesimamiwa na Daktari William Samoei Ruto wakiwa na kiongozi mwenza Rigathi Gachagua ilipatikana kwa maombi na ilipatikana kutoka kwa kanisa. That's a fact. Kwa hivyo niangalie mkuu wetu Askofu Mkuu Harrison na Wang'ombe, niwaambie na wengine wote nyinyi ndio mlisimama na maombi na serikali ikapatikana. Kwa hivyo ndio nchi yetu iwe na uwiano wa watu wote, itabidi mrudi pale mlikuwa na muendelee mbele kuombea nchi yetu. Tukifanya hivyo, maendeleo na yale yote ilitegemewa yatanoa na mwelekeo utapatikana. Nitamaliza na kusema hivi. Katika Kenya nzima yule mbunge amewahi kuchaguliwa na kura mingi ni huyu Simon Ng'ang'a King'ara. Eneo mbunge lililo na watu wengi sasa karibu milioni 1 ni mimi Simon Ng'ang'a King'ara, na bajeti ni ya mbunge. Kwa hivyo hata sina la kusema, ni kuangalia tuna macho. Na ndio sababu wanahabari wanasema huyu jamaa haongeangi, kwa sababu mimi nilichaguliwa kutenda, si kuongea. Asanteni. Nimkaribishe seneta wetu ndiye aweze kuendelea na ratiba, kwa sababu sisi sote ni kongamano moja na maendeleo yanafaa vile yanataka. Na lakini kabla sijafanya hivyo, ningemuuliza CS Sicily, nimekuona uko hapa, former CS wetu, simama pungie watu mkono, watu wakutambue uko na sisi hapa. Simama tu sasa, muda umeyoyoma sana. Na vile vile nitambue viongozi wengine wote. Nitambue viongozi wengine wote wale wako hapa na wale wamekuja kutembelea sisi Ruiru, na mujihisi mumeamkiwa hapa Ruiru. Bwana Kalonzo, welcome to Ruiru. Eugene, welcome to Ruiru. Ruiru ndio Geneva ya Kenya na hakuna matata utapata ukiwa Ruiru, kwa sababu hili ni eneo ambayo sisi tunapendana na kabila zote wamekongamana hapa hata siku ya leo, na ndio sababu tumeona kanisa imefunguliwa na tukakuja kama viongozi. Utasema tu sijui kama lakini mseme hiyo sasa.
Asante sana mheshimiwa wetu na rafiki yangu, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the VP, former Honorable Kalonzo, atungatĩri, Archbishop Aito, nĩ ndatia kĩgongona na maguta, our latest bishop, congratulations, your lovely wife, my daughter, congratulations, Reverend. Viongozi wote wa kisiasa, viongozi wote wa kanisa, viongozi wote wa mashinani na kwingineko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina njĩtagwo Maitũ Cecily kũrĩa Nyandarũa, nĩ ndarehe ngeithi cia aikari a Nyandarũa. Njĩtagwo former CS tondũ nĩguo kwarĩ, no rĩu twahĩtũka soko mjinga, njĩtagwo Maitũ Cecily, nĩ niĩ ndamathaga gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarũa. Gũgĩthiĩ ũguo gwagĩthire ũguo, ndĩ haha na mwĩhoko atĩ mũthenya wa Mwathani no ũrĩkinya na gĩtĩ nĩ ngũnyita na moko maya nĩ ũndũ wa Mwathani. Kĩa Ngai nĩ mwana witũ Bishop no gwitũ kũrĩa Kĩnangobu, ũguo njũkĩte gũkũ ndĩ maitũ wa Bishop.
Nĩ ndakena mũno mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩire. Ihinda nĩ rĩkinyĩte, Deputy President, nĩ ũkũmenya we mwena ũrĩa ndakĩrĩ na mwena ũrĩa mwakĩrĩ na mũkĩũiyũkia thirikari, na ngiuga thirikari ndĩkahũrwo, mũtũrutĩre wĩra kũndũ wanakorwo, lakini muda umepita. Tuseme ya kwamba yale tunaona inaweza kutenganisha na kutingiza mlima. Nikurudishia shukrani sana, sababu mwenyewe despite and in spite umejaribu kuleta watu pamoja, ndio tuzungumze kwa lugha moja tukiwa watu wa mlima. Kaunti ya mbele kupitisha BBI wakati ilienda kwa county assemblies ilikuwa Nyandarua, Deputy Governor. You may know that I was behind it. Kwa hivyo wakati umezungumza mambo ya one man, one vote, one shilling, nikasikia roho yangu nimerudi pahali tulipokuwa. Na kwa hivyo nikushukuru sana, na niseme wengine wetu labda hatutaongea sana sababu platform si mingi, labda ni asante pekee, lakini ujue nikipiga simu pale wananiambia nikucenjetie muno ground, tutirendete deputy muno ĩ tondu nĩ turona thirikari. No rĩu the last one month thimũ ndĩrahũra ngerwo mũndũ no mũndũ no mũndũ no ngakĩrĩ niĩ ndĩrauga ithe ti Nyandarua mũranjĩra. Kwa hivyo hau niho tũrĩ, Bwana Deputy President, tushikanishe. To mũhaka tũcauti, to mũhaka twarie na kayũ kanene, no mwana mũgĩ ndarĩ meherea. Mungu abariki.
Asante, asante sana kwa nafasi hiyo. Unajua walikuwa wamesema ati mtu alikuwa MP, wengine ambao hawakukuwa MP wakaja, mimi nikafikiria sasa hata mimi nikuje. House of Clergy, our archbishops, Harrison my friend, Archbishop Wang'ombe, Your Excellency, Deputy President, Your Excellency, the former Vice President, all protocols observed. Our newest bishop. Tumeambiwa tutoe simu to change, sasa tuseme Bishop Ben. For me, ningetaka kushukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali na wewe. Wakati ulikuwa Gatundu Cathedral, ile kazi yote ulifanya tulikuwa na wewe, na nilikuambia siku moja ukikumbuka, you have a vision, siku moja itakuja kuonekana. Kwa hivyo congratulations, this is the beginning, like you said, unaenda mbali. Sitaki kuongea maneno mingi kwa sababu mingi imesemwa. Nataka tu kusema tikwega. Sisi ambao tunakaa huko, unajua sasa mlituambia tukae huko nje, tunakaa na raia. Raia wako na shida. And my warning, Your Excellency, and all the leaders who are here, that generation you are calling Gen Z, for 3 days mumeona vile imefanya. Wakimaliza hii, kama hatutakuwa na solution ya this country, wataichoma because they have nothing to lose. Tafadhalini, hawa tusifikirie ni watoto. What they are talking about, they are talking about big things. They are talking about the economy. They are talking about jobs. They are talking about their fathers. Tusipoangalia na tufanye siasa as if it is normal, hii nchi tutapoteza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Sasa tunafuatilia ratiba, tutarudisha pande ya senator naye atuelekeze kwingine, lakini kitambo nitamatishe kabisa. Deputy President, sisi tutaandika maneno yote yote yetu kwa sababu mlango wako imefunguliwa, tutaleta mashinda zetu kwa ofisi yako. Asante.
Asante, tumpigie makofi mheshimiwa hapa Ruiru. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Archbishop Harrison Ng'ang'a na Archbishop Wang'ombe na His Eminence, His Grace, the newest bishop in town, Benson Kamau Gathungu. Hata huko kwa protocol sasa, mambo ya Mungu ni mkuu. Mpigieni makofi. Mimi sitaongea mengi, Lakini nataka kuwarudisha kwa kanisa kwanza, sababu tumekuja hapa kusherehekea huu muungwana, the latest bishop, the newest bishop. Your Excellency, ukinikubalia, wengi hatuna kwingi kwa kusema, sababu labda tuongee kule kwa bunge ndani, tuongee kule kwa Twitter, lakini yeye anaongea kwa redio. Na akiongea kwa redio kuna yale mambo anasema na sisi tunafurahia. He is a very good example kwa yule mtu ametoka chini na anaendelea juu. Alianza akiwa mtu ya bodaboda, akakuja akakuwa comedian Kameme, akaanza kazi ya Ikero, itakwate horosi wa Ikero. Ya sound system. Na nikiwa kule kaunti ya Kiambu, Gavana Waititu alikuwa anampatia kazi, tulikuwa tunakutana naye huko. Akakuja hivyo hivyo akaenda kanisa ya Independent, akakuwa mtu independent, akaanza kanisa ya JCM na sasa ako hapa. Kiengei Bishop. Ona eko tutiaragia muno no tukwandimayaga o uguo o uria ureka. Na angĩkorwo onokorwo nĩ werwo nĩ bishop atĩ ndũkanarũgame gĩtĩ, ũngĩona hena kamwanya hĩtũka nakĩo. Ũngĩona hena kamwanya ũka nĩgetha twaragĩrĩrie andũ aya mbunge. Mwaiga ikare gũkũ, aikare kanitha, niĩ ngĩrĩ ũ. Ũguo nĩ kuonekana marenda wĩ gũkũ kanitha. Ũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Waiga waingĩrire Kameme mĩaka 14 mĩthiru, na niĩ ndaumire Kameme mĩaka 17 mĩthiru, koguo tũtiacemanirie, no nĩ ngũĩ nĩ gũgũthikĩrĩria, tondũ mũthuri ũyũ angĩaria nĩ wega njuge. He hĩndĩ ndamatũmĩire ka message mena Gatonye, ngĩtũmĩra Gatonye ta geithia thikĩrĩria na ũgeithie Kiengei, na niĩ ngĩmũtũmĩra ta geithia thikĩrĩria na ũgeithie Gatonye. Hĩndĩ ĩyo nĩ January 2022, nĩ hĩndĩ tũrambia gwetha gĩtĩ gĩa senator. Ũrĩa wonire message mbere nĩ Gatonye, akĩmwĩra Kiengei nĩ wageithio, akĩũria nũ. Nĩ mũĩ slogan yakwa ya campaign yarĩ ĩ kau githĩ tiguo? Akĩrwo nĩ wageithio, akĩmũria nũ, akĩmwĩra nĩ ĩ kau, agĩcokia kamũkora. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire mũndũ no nginya twethane, tondũ angĩnyita njĩra ĩyo gĩtĩ nĩ ngwaga. Ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra Pastor Ben, nĩ ndirikanaga kwarĩ birthday yakwa mweri 31, na nĩ njũĩ nĩ ngũgũtũmĩra screenshot ĩyo. Ngĩmwĩra tafadhali please, niĩ ndathima tu pastor njethe gĩtĩ gĩkĩ. Wanjokeirie ũkĩnjĩra niĩ nĩ ndakũrathima, thiĩ ũgethe gĩtĩ mbere iko sawa. Niliingia sikuingia. Kwa hivyo asanti sana Bishop. Ya mwisho, tumeongea sana na tukaongelesha rais na deputy president, na mimi nikubalieni niongeleshe wale viongozi ambao tulichaguliwa, sababu nyinyi ndio mlituchagua. Andũ a Mount Kenya nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha. Arĩa ithuothe mwatũthurire nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha. Nĩ tũcoke thutha wa hema, twambe twarie, tũtige kwanĩkana mbere ya mũingĩ. Na Your Excellency, ndĩrakũmenyithia ũmũthĩ maseneta mothe ma Mount Kenya mũthenya wa Friday twĩna gĩikaro kĩrĩa tũgathiĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha tuge na mũgambo ũmwe, tondũ ithuĩ nĩ tũrakũnyita mbaru. Sisi tunakuunga mkono wewe, our deputy president. Na wale ambao wanataka uondoke kando, ithuĩ tukenda kwarĩria president niwe twaragĩria nĩgetha ũgakinyia ũhoro. Makweherie ũguo rĩ, marenda niĩ mũmbunge njaragĩrie mũmbunge mwenzangu, atĩ ngathiĩ ngera mũmbunge ũngĩ mathĩna makwa nĩgetha athiĩ ere president. We have our deputy president ambaye tunasema aheshimiwe, na akiheshimiwa hiyo mambo ingine itakuja eo kama kigathekanaga makiingiraga. Kwa hivyo mimi nawaomba muendelee kutuombea sisi viongozi haswa wa Mount Kenya. Nĩ tũgũikara thĩ twarie, tũtige kwanĩkana mbere ya andũ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũthurire na no nginya tũmũrũgamĩrĩre na no nginya tũmũthikĩrĩrie.
Nitafikisha hapo.